Wapenzi wa Al Fatah TV na wapenzi wa Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah kutoka visiwani Zanzibar. Leo ni tarehe mosi mwezi wa 9, tukiwa hapa katika eneo hili la Chaani. Mtazamaji wetu mpendwa, hizi video za msikiti huu uliziona karibu mwezi mmoja uliopita nyuma, na leo niko hapa na baadhi ya wazee ambao siku ile pia tulikuwa nao. Madhumuni ya kuwepo hapa ni kutoa shukurani kwa wafadhili wetu na watazamaji wetu kwa uhamasishaji mkubwa ambao waliofanya mpaka leo tunakuja hapa kupanga siku ya kuanza ujenzi wa msikiti huu. Tunatarajia siku ya Jumamosi, basi inshallah tutaanza kujenga msingi hapa. Tusikilize kilima cha shukurani kutoka kwa wazee wetu kwa niaba ya wanakijiji, lakini pia kwa niaba ya wazee wenzao na jamii nzima ambayo inaishi hapa.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kujalia kutaka kujengewa msikiti wetu huu wa hapa Chaani Mjanyaza, kwa sababu siku nyingi sana swala hili lilikuwa tunalitaka, tunalitamani, lakini ilikuwa nafikiri muda wake ulikuwa haujafika. Lakini sasa hivi naonyesha dalili kama muda wake sasa ushafika. Kwa hivyo tunashukuru sana. Unajua jumuiya tunaishukuru sana, Mungu awape heri sana, maisha marefu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu ajalie baada ya kujengewa sie inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi na wajengee watu wengine walikuwa wana mashaka kama haya ya misikiti hii. Wafadhili kwa kweli, neno la kuambia kubwa, tunawashukuru tu sana na tutazidi kuwashukuru kutokana na rehema zake Mwenyezi Mungu. Mungu awape heri zaidi hawa watu kwa uwezo wake Mungu.
Tuko ndani ya furaha kubwa sana sana, ile furaha tulionayo kuja kutusaidia Waislamu wenza wao kwa kujenga msikiti hapa kwetu. Al Fatah tunashukuru kwa kutufata kuja kutuona tu hali tulivyo na kupeleka ulimwenguni kuwajulisha Waislamu wenzetu kupata msaada wetu kama hapa.
Tunatarajia basi siku ya Jumamosi ujenzi wa msikiti huu kwa hatua za awali utaanza inshallah. Tushukuru pia watazamaji na wahisani wetu kwa kuweza kutusaidia katika msikiti wa Singida. Pia tumeshakamilisha upande wa msikiti, na Jumatatu akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala timu ya Al Fatah itakuwepo Singida kwa ajili ya msikiti wa Singida. Kumbuka mtazamaji, ndugu zetu wa Singida wanahitaji madrasa na madrasa bado. Tuwaombe basi watazamaji na Waislamu popote duniani tuendelee kuichangia madrasa hii ili pia inshallah tuwakamilishie ndugu zetu sehemu ya kupata taaluma ya dini ya Kiislamu. Kwa niaba ya Al Fatah, mimi ni Rashid Salim Mohamed, niwashukuru watazamaji na kila ambaye anaendelea kutusaidia, lakini pia wasambazaji wa makala zetu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.